Barbara afunguka alivyosota katika kituo cha polisi. Miongoni mwa habari ambazo zimekuwa gumzo na kwa hivi karibuni zimekuwa zikitapakaa sana katika mitandao ya kijamii ni kile kinachosemekana kwamba CEO wa klabu ya Simba alionekana katika maeneo ya kituo cha polisi, na hii ni mara baada ya yale maneno aliyoyatoa kipindi kile ambavyo alivyozuiwa kuingia katika kiwanja cha Mkapa katika mechi ya Simba na Yanga, na kuna baadhi ya maneno aliyoyatoa kwa mmoja kati ya wafanyakazi wa TFF. Kwa hivyo mfanyakazi huyo akaona ya kwamba maneno yale sio mazuri na yanashusha utu wake, kwa hivyo akaamua kwenda kumfungulia mashtaka Barbara, na hivyo Barbara akawa na kesi ya kujibu. Na inaelezwa kwamba Alhamisi iliyopita Barbara aliitwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Dar es Salaam. Barbara alifika katika kituo hicho baada ya kupokea wito wa kumhitaji, ambapo aliwekwa ndani kwa masaa kadhaa hivi kabla ya kuondoka. Barbara alithibitisha kushikiliwa na jeshi la polisi kupitia moja ya kituo cha redio hapa nchini na kusema kwamba ni kweli nimekaa katika kituo cha polisi kutwa nzima siku ya Alhamisi na nikashindwa kwenda Manungu Turiani kushuhudia mchezo ambao timu yetu ilikuwa ikicheza na Mtibwa Sugar, ila nimekwazika na nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi. Lakini dada yule wa TFF ambaye alinishitaki labda amefanikiwa katika hili, lakini nitaendelea kuhakikisha kwamba haki zetu zinaendelea kuwa sawa kiwanjani. Vita hii ni kubwa mno na sio ndogo, na tutaendelea kupambana, na kwa kuwa siko mwenyewe katika hili, na vita hii sio vita ya uwanjani tu, bali ni vita na nje ya uwanja. Na haya ni maneno ya CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez mara baada ya yeye kusota katika kituo cha polisi kwa takribani masaa kadhaa hivi siku ya Alhamisi, kusemekana ya kwamba kwa maneno yale ambayo aliyemtolea kiongozi wa TFF kipindi kile ambapo klabu ya Simba ilikuwa ikicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Yanga na Barbara akazuiwa. Sasa kama ulipitwa haukuyasikia maneno hayo, basi nimekuwekea hapa uyasikilize, alafu pia uniambie kwamba je, maneno hayo yanafaa kwenda kushitaki polisi au labda kuna mahali ambapo Barbara Gonzalez alikosea katika maneno hayo yakafanya yeye kwenda kushitakiwa.
Ngoja nianze na jana kilichotokea. Kama wengi ulivyojua, jana kulikuwa na press conference, na nilivyosikia kuna bango ya mdhamini mpya bila kile ambacho tumekubaliana na bodi ya ligi, kwa sababu tuliandika tunahitaji kikao tupate ufafanuzi, hawajatujibu. Sisi tumesema hatutakubali mpaka tupate kikao. Jana mwalimu anaenda kwenye press conference, tunaona mabango, sisi tumesema tumia mabango tofauti, use another press conference banner, wamekataa. Sisi tumeondoka because we stand with our principles and our ethics. Then baadaye tunaona uwanja mzima inachafua pa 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 branding kote. Sisi tumesema mbona paka leo tumeomba kikao hawa watu hawajajibu au wamedharau ile barua? So tena tumejibu Simba haitafanya chochote bila kikao na wadau wahusika. So nadhani baadhi ya watu wameshukulia personal, na naelewa kwa sababu inaingiza hela kwenye ligi, na mimi sikatae, naona kwamba ni jambo sawa kwamba ligi ipate hela, but iwe na fair play with the right principles. Simba inasimamia kwenye haki za wadau wote. Tukiona kitu inaharibika, lazima tuseme, hatuwezi kukaa kinyonge nyonge. Jana nilivyoona bodi ya ligi walikataa, nimeamua kuongea na wizara husika, na bahati nzuri waziri, mheshimiwa waziri na katibu mkuu wamepokea kinachoendelea na mikono yote miwili. Ndio maana I think feedback imetoka kwa TFF, ndio maana umeona uwanja saizi iko very clean, ina heshima ya kutosha mpaka tusubiri ile kikao. Leo ninapoingia uwanjani na kadi na familia wametuzuia. They straight up refused. Straight up refused. And I think this is not right at all. You can have a war with me personally, but don't have a war with Simba. I may come and go, but kilichotokea leo is not right in any circumstance. Umenivunjia heshima bodi ya ligi, na pamoja na hayo sio wa bodi ya ligi, ananiangalia uso kwa uso, anajua kinachoendelea and he walks. Phew. Is that leadership? Is that correct? Is that mutual respect?
If I respect someone, it's reciprocated. Mimi nikikuheshimu na wewe uniheshimu mimi. Kama unadharau kwa hali hivyo, it's wrong. Totally, totally wrong. Ndio maana nimeamua mi nakaaga kimya. Sipendi kupiga kelele, but leo nimeamua it is wrong and I will not accept this stupidity that happened today. Wanaweza kuleta hoja nyingi za kijinga, it's not right. It's a matter of principle. I had all the relevant cards to enter the stadium and you still refused. And not even an apology, not even a retraction, not even troubleshooting, despite calling the relevant leaders. Not my phone call was not answered. Nothing was done. And I was treated like a dog. Hii sio mara ya kwanza, but nimeamua kukaa kimya of what happened in the past. Because kilichotokea kule nyuma is even worse than what happened today. Na labda atafika stage tasema kilichotokea Zanzibar mwaka jana kwenye mapinduzi, but nimeamua nikae kimya. Really, I'm very, very disappointed, very disappointed. I'm livid. I don't even have the right words. I rarely get on here to vent. Mara nyingi hawezi kuniona mi naingia kwenye Instagram kuanza kutoa my frustration, but hii kitu leo zero. Unfortunately, ningependa niwe uwanjani kushangilia timu yangu. Napenda kuwa na timu yangu. Nimeamka leo pamoja na timu, tumekula pamoja. Ningependa nishangilie kule, but Mwenyezi Mungu aliamua nikae niangalie kwenye TV. So